Tumeamua kufanya haya mashindano ya Samia Cup kwa sababu ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sote ni mashahidi, Mheshimiwa Katibu, tumeshuhudia Mheshimiwa Rais alivyokuwa na sapoti michezo. Timu mbalimbali za Simba na Yanga na timu za kimataifa zinapokuwa zinacheza, mama amekuwa akitia mzigo. Kwa hiyo kama mama amesapoti michezo, na sisi tukasema lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo timu 32 sasa hivi zipo kwenye hatua za mtoano Mji Mwema, na si mchezo, ni tunasema ni ligi ambayo ina hamasa kubwa sana. Ushindani ni hali ya juu na vipaji ni vingi sana ambavyo tumeviona kupitia Samia Cup. Lakini tukasema kwa sababu hili kombe la Samia Cup ni la Watanzania, kombe hili lina lengo, ni kama zawadi, ni ishara ya ushindi. Sisi tunasema tayari tumeshashinda kwa sababu ya mazuri ya Mheshimiwa Rais.
Lengo tunamsapoti Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu tunaona mazuri yake ambayo ameyafanya. Tukisema tunayaona, yawezekana sisi tukawa tunaitwa chawa, lakini tumejikubali tuitwe chawa kwa sababu unasema uitwe chawa kutokana na mazuri ambayo mama ameyafanya. Kwa hiyo mheshimiwa, sisi kwa leo tumekuja na machache sana ya kukukabidhi kombe. Tutakukabidhi na jezi, utaivaa jezi ya Mama Samia Cup 2025 ambayo itakuwa ni kielelezo ya kuna sehemu nyingine ambayo tutakuwa tunakabidhi.
Aliyofanya Mheshimiwa Rais katika sekta ya michezo sote ni mashahidi, yanaonekana, yanashikika. Tena ni michezo pamoja na sanaa. Leo soka la Tanzania ni soka la ushindani. Yaani tunaingia kwenye michuano mikubwa barani Afrika kwa madhumuni ya kuchukua kombe na sio kushiriki.
Kabisa.
Tukitolewa robo finali, nusu finali ni maumivu kwamba tumefeli. Wachezaji wakubwa wanatamani kucheza katika ligi yetu.
Sahihi.
Lakini tumeona ambavyo timu zetu Simba na Yanga na zote zinashiriki mashindano ya kimataifa. Mheshimiwa Rais amewekeza nguvu zake na fedha zake kwenye goli la mama. Hakuna mahali Mheshimiwa Rais hajagusa linapokuja suala la michezo pamoja na sanaa. Lakini kwa mara ya kwanza nchi yetu ni mshiriki, ni mwandaaji mwenza wa mashindano makubwa Afrika ya AFCON yatakayofanyika katika miji yetu ya Tanzania kwa maana Arusha na Dar es Salaam na Zanzibar. Ujenzi wa viwanja vizuri unafanyika vya kisasa kabisa. Yote ni kumuonyesha Samia ambavyo alivyo mwanamichezo.